Alladhi yadhharu wallahu alam, jambo ambalo linadhihiri wallahu alam, anna hadha almaslak, kwamba maslaki hii akhadhahu ansaru sunna min al-Qaradawi, wameyachukua ansaru sunna kutoka kwa Qaradawi, lamma iltahaqu bil ikhwan almuslimin, ansaru sunna baada ya kuungana na ikhwan almuslimina, baada inhirafihim, baada ya kupinda kwao, fa asbahu yattabi'una al-Qaradawi, wakawa sasa wanamfuata Qaradawi fi manahijihi au baadhiha, katika baadhi ya manhaji zake au katika manhaji zake au baadhi yake. Falqaradawi yujizu al-anashid, Qaradawi anajuzisha anashid, nyimbo. Wa hadha wadhihun jidda fi kitabi al-halal wal haram, na iko wazi kabisa katika kitabu chake cha al-halal wal haram, wa fi ghairihi, na sehemu nyingine. Qala fihi, amesema katika al-halal wal haram, min al-lahwi alladhi, miongoni mwa mambo ambayo yanapumbaza, miongoni mwa mambo ambayo ni lahu, mambo ya kimchezo mchezo, alladhi tastarihu ilayhi nufus, ambayo zinastareheka nafsi kwenye mambo hayo, watatrabu lahu alqulub, na zinakuwa zinacheza cheza, zinafurahika nyoyo, watan'am bihi aladhan, na zinakuwa zinaneemeka, zinapata raha, yanapata raha masikio. Alghinau ni nyimbo, yani alghina inakuwa ni nini? Inakuwa ni khabar mubtada, inakuwa au tuseme kama ni mubtada, si ndivyo? Si ndio maana yake hiyo? Kwa sababu sema min allahwi, yani takdiru alghinau min allahwi alladhi, inakuwa ni mubtada muakhar. Anasema, anaendelea Qaradawi, wa qad abaha alislam, nyimbo Uislamu umezihalalisha, ma lam yastamilu ala fuhshin, maadamu hazijakusanya mambo ya fahisha, mambo maovu, au khana, au maneno mabaya, au tahrimi ithmin, au kuharamisha, au tahrimi itakuwa au Allahu ala itakuwa au tahdidi ithmin, au kuhalalisha madhambi. Wala ba'sa, na wala hakuna shida, an tusahibahu almusiqi, haina shida hizo nyimbo ziambatani na mziki alghairu almuthira, mziki ambao hauchochei hisia. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo ukipata mziki ambao hauchochei hisia, jambo hilo Uislamu haujafanyaje? Haijaharamishwa kwa mujibu wa nani? Wa huyo al-Qaradawi. Qala al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala, Ibn Baz anasema istima'u al-musiqi wal-ghina, kusikiliza mziki na nyimbo, hukumu dhalika at-tahrim wal-man', hukumu yake ni haram na ni kuzuia. Lima fi dhalika, kwa yale yanayopatikana katika hilo, min saddi an sabilillah, kuzuia katika njia ya Allah, wa mardhi alqulub, na ugonjwa wa nyoyo, wa khataru alwuqu'i fi ma harama Allah, na ni hatari ya kuingia katika yale aliyoharamisha Allah, min alfawahish, katika mambo ya fahisha. Haya yanapatikana kwenye kitabu Albayan fi an hali kibari ulamai wa zuamai alikhwan. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى لما سئل عن حكم الأناشيد الإسلامية، Sheikh Fauzan alipoulizwa kuhusiana na nyimbo za Kiislamu, akaambiwa nini hukumu ya nyimbo za Kiislamu? Ajaba biqauli, akajibu kwa kauli yake, hadhi tasmiya ghairu sahiha, haya majina sio sahihi, wa hiya tasmiyatun haditha, ni majina yaliyosuka. Falaysa hunaka ma yusamma bil anashid alislamiyya, hakuna mambo ambayo hakuna katika Uislamu mambo yanaitwa anashidu alislamiyya fi kutubi salaf, katika vitabu vya salaf, wama yu'taddu biqawlihi min ahli alilmi, na wale ambao inahesabiwa na inazingatiwa kauli yao katika ahli alilmi. Wal ma'rufu anna sufiyata, na maarufu kama masufi, humul ladhina yattakhiduna al-anashid dinan lahum, ndio ambao wanazifanya nyimbo kama ni dini yao. Wa huwa ma yusammunahu bisamai, nao ndio ambao wanaita samai, hata kwa Kiswahili wanaita samai, sawa kwenye Kiswahili. Wa fi waqtina, na katika wakati huu wetu, lamma kathrat al-ahzab wal jamaat, zilipokuwa zimekuwa makundi mbalimbali, hizbiyati nyingi na jamaa nyingi, swala likulli hizbin au jamaatin, imekuwa kila hizbi na jamaa anashidu hamasia, kukawa kuna nyimbo za kutia hamasa. Qad yusammunahu bil anashid al-islamiyya, wakawa sasa wao wanaziita anashid za Uislamu. Hadi tasmiya, hizi nyimbo la sihata laha, sio sahihi. Wa alayhi, na kwa hayo, kwa kujengea juu hayo, fala yajuzu ittikhadhu hadhihi al-anashid, haifai kuzifanya hizi nyimbo, watarwijuha baina an-nas, na kuzieneza kwa watu. Wabillahi tawfiq, na billahi au billahi tawfiq.
Haya yanapatikana kwenye Al-Qawl al-Mufid fi Hukm al-Anashid li Isam ibn Abd al-Mun'im al-Murri, ukurasa wa 37. Fawatawa ahli al-ilmi wat-taqwa, fatawa ya ahli al-ilmi na wacha Mungu, fi tahrim al-anashid wal-ghina, katika kuharamisha nyimbo anashid na ghina, kathira ni nyingi. Faqad qala Abu Hanifa rahimahullah, amesema Abu Hanifa Allah mrehemu, innal ghina haram, hakika nyimbo ni haram, fi jamii al-adyan, katika dini zote. Huyu ni Abu Hanifa. Wa qala al-Imam Malik lamma suila anil ghina, Imam Malik alipouliza kuhusiana na nyimbo, innama yafaluhu indana al-fusaq, hakika watu ambao wanafanya mambo ya nyimbo ni watu ambao ni waovu. Wa qala ash-Shafi'i rahimahullah, na amesema Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, taraktu bil Iraq shay'an yuqalu lahu bit-taghbir, nimeacha Iraq kitu ambacho nakiita taghbir, ahadathatu zanadiqa, wamekizua zanadiqa, mazindiki, yasuduna an-nas anil Qur'an, wanawazuia watu katika Qur'an, nayo ilikuwa ni nyimbo. At-taghbir ni nyimbo. Qala Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, amesema Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa, wa ma dhakarahu Shafi'i, na yale aliyotaja Imam Shafi'i, min annahu min ihdath az-zanadiqa, kwamba hizi nyimbo ambazo zimeingizwa katika Uislamu ni katika mambo ambayo yamezuliwa na mazindiki. Fa huwa kalamu imamin khabir, ni maneno ya imam ambaye ni mbobezi bi usuli al-Islam, katika misingi ya Uislamu. Fa inna hadha samaa, hakika hizi samai nyimbo, lam yarghabu fihi, hakuna mtu aliyeziendea akazipenda, wayad'u ilayhi, na akazilingania, fil asli, katika asli, illa man huwa muttahamun bizandaqa, isipokuwa yule ambaye anatuhumiwa kama ni zindiki. Ukiona mtu analingania kwenye nyimbo, jua huyo ni zindiki. Waqala Shafi'i, na anasema Imamu Shafi'i, inna al-ghina lahu makruh ay haram, hakika nyimbo ni mapumbazo, ni mambo ambayo ni ya makruhu, na makruhu ni haram. Yani al-karahatu inda salaf huwa al-haram, karaha kwa salaf ni haram. Yushbihu al-batila, ambayo inafanana batil. Wa man istakthara minhu fahuwa safih, na mwenye kuzidisha katika nyimbo basi huyu anakuwa ni mpumbavu. Turaddu shahadatuhu, basi shahada yake inarudishwa, kwa maana hawezi kutoa ushahidi mahakamani. Qala al-Imam Ahmad, amesema Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnah wal Jamaa, al-ghina yumbitu an-nifaq, ghina nyimbo zinazalisha unafiki katika moyo, fil qalbi, katika moyo, la yu'jibuni, sipendi. Haya maneno yote yanapatikana kwenye risala Hukmu al-Ghina عند الأئمة الأربعة لأبي عبد الرحمن فوز ابن عبد الله الأثري، وتنزيه الشريعة عن إباحة الأغاني الخليعة للشيخ أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله تعالى. ومن الأمور التي انحرف عنها أنصار السنة، miongoni mwa mambo ambayo wamepinda kwayo Ansaru Sunna, alishtirak ma ahli albid'a fi ad-da'wa ila Allah, kushirikiana na watu wa bid'a katika kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu ishtirakihim fi ad-da'wati ma'a sururiyya, mfano kushiriki wao katika da'wa pamoja na sururiyya, ashabi al-muntada al-islami, watu wa muntada al-islami wal masururi, ambao hii al-muntada al-islami inapatikana Uingereza. Fasururia nisbatun ila Muhammad bin Surur, Sururia kundi lake, kundi la Sururia linajinasibisha na Muhammad ibn Sururi Zain al-Abidina. Fahuwa Suriyu, ni mtu kutoka Syria, sakana fi Saudia, aliwahi kuishi Saudia, thumma al-Kuwait, kisha akaishi Kuwait, thumma London, kisha akawa anaishi London huko Uingereza. Wa asasa fi London, na akaasisi huko London al-Muntada al-Islami, akayasisi taasisi ambayo inaitwa Muntada al-Islami. Muhammad bin Surur Zainul Abidin yaqumu fi London, anaishi London, anasimamia huko London, bid'awati ila madhhabihi as-sururiyya, analingania kwenye madhhabu yake ya Sururiyya. Haithu ansha majallat al-Bayan, ameanzisha gazeti au jarida la al-Bayan, wakadha majallat as-Sunna, na vile vile jarida la Sunna. Haya majarida mawili yanshuru minha bihima manhaj Sayyid Qutb, anatawana katika majala hiyo manhaj Sayyid Qutb, manhaj ya Sayyid Qutb alladhi huwa manhaj al-khawarij, ambao ni manhaj ya makhawarij akina al-Shabab na al-Qaida. Wayuhajim wayashtum wayasubbu al-ulama al-kibar, na anawashambulia na kuwatukana na kuwasema vibaya maulama ambao ni wakubwa, amthali Sheikh Ibn Baz wa Sheikh Ibn Uthaymeen wal Fawzan wa ghairihim. Wayaquluna, anasema innahum umala, anasema hawa ni vibaraka, Indahum umala, hawa ni vibaraka, wa annahum abid abid al-abid, na kama wao ni vibaraka kwa vibaraka wa vibaraka, ay annahum abidul hukam, kama wao ni vibaraka wa watawala, wal hukam abidul amrikan, na watawala ni nini, na watawala wanakuwa ni vibaraka wa Amerika. Yeye ndivyo alivyowatukana wakina Ibn Baz kama wao ni vibaraka. Muhammad bin Surur, huyu Muhammad bin Surur yulabisu ala salafiyin, anakuwa anawafanyia talbis masalafi bilibasi thawbi as-salafiyya, kwa kuvaa nguo ya usalafi, fil asma'i wa sifat, katika majina ya sifa. Kwenye majina ya sifa yeye anapita kama alivyopita as-salafiyun. Waradi ala ar-rafidha, na anawarudi mashia. Hakadha bada'at da'watuhu, hivi hivi ndivyo ilivyoanza dawa yake. Walakin lamma wajada alqabula min an-nas, lakini alipopata kukubaliwa kwa watu, adhhara manhajahu alqutubiyya, akawa amedhihirisha manhaji yake ya kutubiyya. Waswara yat'an fi a'immati sunna, na akawa anasema vibaya, anawasema vibaya maimamu wa sunna akina Ibn Baz. Bal qarrara manhaj al-khawarij fi kitabihi, bali amekariri manhaj ya khawarij katika kitabu chake Manhaj al-Anbiya fi ad-da'wati ila Allah. Wa dhakara anna da'wat al-anbiya, na akataja kwamba dawa ya manabii siraatu ma al-hukam, ni ukinzani na kupigana pamoja na watawala, kwamba yani dawa ya mitume ilikuwa wao wakizozana na kusumbuana na watawala. Wa anna kutuba al-aqida as-salafiyya, na kama vitabu vya aqida salafiyya jafa, kwamba vipo vipo tu, jafa kwamba vipo vipo, yani havina kazi. Wala tualiju qadaya alwaqi, na kwamba haviwezi kuleta, haviwezi kumaliza matatizo ya wakati wa sasa. Lakini walhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, jaa Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali kashafa an mukhalafatihi, akawa sasa ameweka wazi mukhalafa wake wa sayqihi, na upotevu wake. Wakataba manhaj al-anbiya fi ad-da'wati ila Allah, na akataja akaandika kitabu manhaj al-anbiya fi ad-da'wati ila Allah fi al-hikmah wal aql, akasema kwamba manhaj ya manabii katika kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna hikma na kuna akili. Wakarara Sheikh Rabi', na akakariri Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala anna da'wat al-anbiya, kama da'wa ya manabii fiha al-hikma wal aql, kuna hikma na kuna akili. Wa anna kutub al-aqida as-salafiyya, na kama vitabu vya aqida salafiyya laysa jafa, haviko hovyo, yani havina, yani si kwamba viko hivyo hivyo, yani laysa jafa, si kwamba havina kazi, bali hiya qa'imatun, bali wenyewe vimesimama limualajati qadaya an-nas, kwa lengo la kutibia na kuondoa matatizo ya watu, fi kulli asrin wa masri, katika kila wakati na katika kila mji. Haya yanapatikana kwenye Tuhfatul Almujib, yani ukitaka Sheikh nani, Sheikh Muqbil ameweka fasl kwenye Tuhfatul Mujib ala as'ilati al-hadhi wal gharib, akaweka faslu kuhusiana haya masururia ukurasa wa 165, au ni swali alikuwa analijibu kuhusiana wao. Na vivyo kuna kitabu At-Tafjirat wal A'mal al-Irhabiyya, naona ambapo kinazungumzia mambo ya ugaidi na mambo ya mudhaharat, kama haya ni katika mambo ya ukhawarij na mambo ya uasi katika nchi ya Abi Abdul Aada, ambacho ameandika kuhusiana na masala haya. Fa ansaru sunna inharafu wa taraku manhaj salafi, ansaru sunna wamepinda, wameacha manhaj salafi. Walan, na kwa sasa asbahu dhahirina ma jamaati al-ikhwan al-muslimin, wamekuwa wazi kabisa, wako wazi wako wazi na wanajidhihirisha pamoja na ikhwan al-muslimin wasururia, na wako pamoja na masururi. Fahum ma'ahum fi da'wa, wako pamoja na katika da'wa, wa fi shu'uni al-idariya, na katika mambo ya kiidara, ya kuendesha ya kiofisi. Wal ma'rufu indana fi Tanzania, na jambo ambalo linafahamika kwa sisi Tanzania, anna Sheikh Salim Barihan, kwamba huyu Sheikh Salim Barihan alladhi huwa rais markaz al-Ansar li shabab al-muslim, ambaye ndo kiongozi, ndo mudir wa markaz al-Ansar ya ashabab al-muslim, ya vijana wa Kiislamu, huwa naibu sururia, ndiye ambaye ni wakili au ni naibu, ndiye anaye wawakilisha, ndo mwakilishi wa sururia kwa hapa Tanzania, labda kama atakuwa ameacha siku za karibuni, lakini Kwa nyuma kidogo yeye ndiye alikuwa naibu au mwakilishi au msimamizi ambaye anawakilisha Sururia kwa hapa Tanzania. Pamoja na kwamba maulama washasemwa vibaya, lakini yeye pamoja alikuwa bado yuko na nani? Na hawa masururia. Qala Sheikh Muhammad Said Raslan hafidhahu Allah Ta'ala fi kalamihi bi'unwan, anasema Sheikh Raslan katika maneno yake kwa unwani aliposema Jumuiyyat Ansari Sunna al-Muhammadiyya baina al-madhi wal-hadir. Haya maneno utayakuta hayapo katika kitabu, yapo katika al-YouTube yanapatikana. Ukiandika katika YouTube Jamaatu Ansar Jumuiyyatu Ansari Sunna al-Muhammadiyya baina al-madhi wal-hadir, basi haya maneno utayakuta kama kawaida. Jamaatu Ansari Sunna, hawa jamaa Ansari Sunna fi baadhi al-buldan, katika baadhi ya miji, yu'rafuna bisalafiyin, wanafahamika kwamba wao ni masalafi, wa bi Ansari Sunna al-Muhammadiyya, pia maeneo mengine wanafahamika kwamba wao ni Ansari Sunna al-Muhammadiyya, kama kana fi Misra, kama ilivyokuwa Misri, ala ahadi al-a'immati al-muassisin, katika zama za maimamu ambao ni waasisi jamaati Ansari Sunna wa jamaa ya Ansari Sunna, الشيخ حامد الفقي والشيخ أحمد محمد شاكر الشيخ هراس والشيخ الوكيل. هؤلاء كانوا على المنهج السلفي، هاو walikuwa katika manhaj salafi an-naqi ambayo ni safi. Walakin hadhihi aljamaa, lakini hii jamaa inharafat baada dhalik, ilipinda baada ya hao. Naam, wa agharrataha amwalun, na ikawa sasa imewagudi mali taati ilaiha min ihya'i turath, mali ambazo zinawajia kutoka katika ihya turath, hii jumuiya ihya turath ambao maulama wameiradi kama haifai, wa ghairiha, na nyinginezo katika jumuiya. Wa khada'ahum Abdurrahman ibn Abd al-Khaliq, na akawakhadaa Abdurrahman ibn Abd al-Khaliq, au hum aradu an yankhadi'u, au wao wametaka kumhadaa bihi, ay yankhadi'u bihi, kumhadaa min qibali anfusihim, kutoka katika nafsi zao. Kwa maana inawezekana wao walisema ngoja tujiunge nao ili tuchukue pesa tufanye dawa. Yaani kwa mfano mathalan anatokea mtu mdhamini kutoka nje, anasema bwana vipi hapa kuna hela na kadha na kadha tufanye dawa. Ukasema tumwache bwana tujengee vituo atupe hela. Tumefahamia nao, akishamaliza tukaana nini kadha na kadha, baadaye tunaachana naye. Sasa anawashushia mzigo mpaka mnashindwa kutoka. Tumefahamia hapo, anashusha mzigo. Kuna baadhi ya jumuiyati ya ikhwata ambazo tunaziogopea kwamba zinawezekana zikaja. Tumefahamia hapo, ambazo maulama washazirudi kama jumuiyatul birri. Tukisikia imeingia Tanzania jiweke mbali nayo. Wakisha wanashusha mzigo. Na wao shida yao mzigo wanaoshusha kwa masalafi. Baadaye masalafi tunaanza kufanyaje? Kugombana. Huyu anagombana anasema kama kadha na kadha hii haifai, kumbe anatetea mzigo. Sisi tumefahamia hapo. Sheikh anakumwagia mzigo, anakuja hapo anakuta kama una nyumba yako ya kawaida, anakwambia hapana, hii nyumba Sheikh haifai, bora tukujengee nyumba nyingine. Wanasema jazakumullahu khaira, wanakujengea. Na wana mtoto wako alikuwa anasoma kwenye shule zetu hizi za elimu bure za Rais mpendwa, unamuondoa, unawaondoa watoto wako kwenye shule za bure, unapeleka kwenye shule za nini, za kwenda kulipia. Wanakuja wanabadilisha maisha moja kwa moja. Baadaye na wewe unajikuta sasa unashindwa. Naona kwa mfano kama salafi fulani mathalan yuko kwenye msikiti wake, hajakaa kidogo, anamwambia bwana Muhammadul Arifi atakuja ni wala, kwa mfano, yani mibabi ni mithali. Kwa hiyo itatakiwa umpokee. Sio hapo? Sasa ukiangalia, ya Rabbi, sasa inakuwaje ya Rabbi? Je, nampokea usipokee? Unaangalia nyumba, unaangalia ndinga mbele imepaki. Ukiangalia gari pale mbele, ulikuwa unaendesha gari yako ya kawaida ambayo inakunywa kidogo, washakupa ndinga ambayo inakunywa sana, kutoka hapa hadi Newala 50,000 au laki ishafanyaje? Ishakatika. Ukiangalia ndinga hii wao ndio wameinunua. Ukiangalia watoto wametoka kwenye shule za nani? Za elimu bure, wamewapeleka kwenye shule za private hizi. Ukiangalia na mke wako huko mambo yashabadilika. Itakuwaje ya Rabbi? Sasa je, hal yumkin an tantadhiru qalilan, yani lianna alwadhu la yastaqim fi albilad? La, ايش الوضع؟ Yani الآن يعني هنا hata cha kusema. Nasema خلاص قد قررنا على أن الشيخ يأتي عندنا بعض القرارات التي نريد أن ننفذها والشيخ هو الذي سيبلغها على الناس. هم فيه مشكلة يا شيخ؟ هذا ما في مشكلة، خليه يأتي. خلاص إذا سنرسل لك الفلوس عشان لابد أن توصل إعلانات إلى بعض المساجد وفي بعض الشوارع. Kwamba sasa mwanze kuweka nani matangazo na nini na nini na kualika ikhwa wal ikhwa alladhina yaskununa ba'idan an al-markaz fi mawqi الشيخ الذي سيخطب فيه سيلقي فيه المحاضرة، يمكن أن تعطيهم الفلوس حتى يأتوا. Hujakaa kidogo naona message inaingia kwamba kuna mzigo mwingine umerushwa. خلاص شوف في الحساب البنك قد أرسلنا الفلوس عشان تبدأ بالعملية. Jambo naanza kulinyamazia sasa, naanza kupita chini chini kuambia wale marafiki, bwana sasa shekhe itakuwaje ya Rabbi, tushauriane hapa, itakuwaje ya Rabbi. Haujakaa kidogo na kupigia simu anasema kwamba utupigie picha tangazo moja ambalo umeshadilipia kwenye nani manispaa ambalo yani unakubana kweli kweli yani. Basi unaona sasa ngoja tuweke matangazo sasa. Hujakaa kidogo unasikia shekhe ameshaingia uwanja wa ndege. Hujakaa kidogo inabidi ukampokee labda uwanja wa ndege labda Mtwara mjini au uwanja wa ndege ambao uko karibu. Watu wanaanza basi mwanzoni unaanza kujitetea, unasema kwamba hapana, yani unajua shekhe amekuja ghafla na mimi nikaona haya kukataa kumpokea kwa sababu pale kuna rafiki yangu ambaye alikuwa naye na mimi nimeona haya, nilisoma naye labda Yemen au Saudia. Subhanallah. Sasa shekhe anakuja anatoa muhadhara, watu wanaanza kumbainisha sasa hapo. Hawa wanambainisha, wanampiga, hawa wanampiga, hawa wanampiga, kadha na kadha. Hujakaa kidogo anakuletea taarifa kwamba yalla rudda ala haulai alladhina yaruduna ala sheikh wa arsil lana alqararati. La ilaha illa Allah. Masalafi unawataka na huko ushabadilisha maisha. Maisha yashabadilika. Mashehe wa kisalafi wanavaa kanzu za kawaida, kanzu 50,000, ameenda sana laki, wewe kanzu zako ushazibadilisha unavaa labda kanzu ya 200,000. Tumefahamia na hapo mashehe. Kwa mambo yakawa ni hivyo sasa. Yaani bora ubaki na kidogo ambacho wewe utaridhika nacho, lakini unainda dini yako. Siku zote hawa wadhamini wanakuwa na shida, ambao wanakuwa mara nyingi ni mahizbu, kwa sababu wanakuwa na masharti, wanakupa, baadaye wanakuja wanaanza kukupa zile awami, wanaanza kukutuma, wanakutuma sasa. Utatumwa mpaka kiatu kitafanyaje, kitasagika sore. Tumeelewana mashaikh? Kwa hiyo huenda hata Ansar Sunna walikuwa hivyo kama anavyosema sasa. Am hum aradu ay yankhadi'u bihi, am wao wametaka kuhadaika naye min qibali anfusihim, katika nafsi zao. Faswaru lilasaf ashadid, wakawa kwa masikitiko makubwa hizbiyin, wakawa ni mahizbi. Wa aktharuhum min alqutubiyin, na wengi wao wakawa ni makutubia, wakawa tena ni makhawarij tena. Wa kathiru minhum min alikhwaniyin, na wengi wakawa ni maikhwani. Ma anna shaykh almuassisa, pamoja sheikh ambaye ameasisi Ansar Sunna, ani Sheikh Muhammad Hamid al-Fiqi rahimahullah, lam yaqbal, hakuwahi kubali ayajtamia ma al-ikhwan almuslimin, hakuwahi kubali kukusanyika na ikhwan almuslimin. Wa kana yuamiluhum bishiddatihim almahuda, alikuwa akiamiliana nao kwa shida yake ambayo inafahamika, fi muamalati ahli albid'ah, katika kuamiliana na watu wa bid'ah. Al-Sheikh kana yaktubu fi waqtin kana fihi da'wati Ansar Sunna da'watan naqiyya. Sheikh alikuwa akiandika katika wakati ambao Ansar Sunna ilikuwa da'wa ambayo ni safi kabisa. Wa amma al'an, ama sasa hivi, faqad aswabaha ma aswabaha, Ansar Sunna yamewapata aliyowapata. Wa hiya al'an kama ta'lamun, nao Ansar Sunna kama mnavyojua, indarajat ala alqa'ima, wameingizwa katika orodha, hata binisba lidawlati almisriya, mpaka katika nisba ya nchi ya Misri, ala annaha min jumuiyyati shar'iyya, kwamba wao Ansar Sunna ni katika jumla ya taasisi ambazo za sheria, min aljumuiyat alikhwaniyya, ambazo ziko chini ya jumuiya ya Ikhwan almuslimin. Hao ndio Ansar Sunna. Hadha alkalam mawjudun ala YouTube, haya maneno yanapatikana katika YouTube biunwan Jumuiyyat Ansar Sunna almuhammadiyya baina almadhi Walhadir. Hawa ndio Ansaru Sunna ambao tuna wazungumzia. Alhasil hasil anna ansara sunna, kama Ansaru Sunna, khalafu manhaj as-salafi, wamekhalif manhaj as-salaf fi umurin kathira, katika mambo mengi. Waman khalafa manhaj as-salafi fi shay'in asbaha hizbiyan, mwenye kukhalifu manhaj as-salaf katika kitu kimoja anakuwa ni hizbi. Lianna al-hizbiyya, kwa sababu hizbiyya maana yake hiya mukhalafati al-manhaj as-salafi, ni kukhalif manhaj as-salafi. Yani inna al-hizbiyya, yani inaimaanisha kwamba hizbiyya hiya tamaiya at-tabanni, ni kujenga at-tabanni bilfikrati almunharifa, ni mtu kujijengea katika fikra iliyopinda anil kitabi wa sunna, katika kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wayataasabuna laha, na wanataasabu kwa hiyo fikra, wayuwaduna wayuaduna alaiha, na wanampenda mtu kwa sababu ya hiyo fikra, na wanamfanyia uadui mtu kwa sababu ya hiyo fikra. Haya maneno yanapatikana katika Kashfu Asitar amma tahmiluhu ba'du ad-da'awat min al-akhtar li Sheikh Rabi', ukurasa wa 19. Fa ansaru sunna lamma akhadhu manhaj al-ikhwan al-muslimin, ansaru sunna walipokuwa wamechukua manhaj ya ikhwan al-muslimin, swaru yuwaluna yuadun, wakawa sasa wanapenda na wanafanya uadui ala ma indahum min al-anzima, kwa yale walionayo katika zile nidhamu, ile mipangilio walioipanga. Wa in kanat tukhalifu alkitab wa sunna, hata kama zile nidhamu zao zinapingana na Qur'an na sunna. Kama raaita fi suali alladhi wujiha ila Sheikh al-Albani min Sudan, kama ulivyoona katika swali ambalo limeelekezwa kwa Sheikh Albani kutoka Sudani, fi ilzami almuntamin, katika kuwalazimisha wale ambao wanajinasibisha ila ansari sunna, kwa ansari sunna, ayu'tu albay'ata li umara'i albay' aljum'iyya, watoe bai'a kwa wale maamiri wa jumuiya, ma anna hadha mukhalifu limanhaji salafi, pamoja kwamba jambo hili lina khalifu manhaji salafi. Fa asbahu yuhaddiduna kulla man khalafa anzimatahum, wakawa sasa wanamtisha kila mtu ambaye anakhalifu manhaji zao, wa in kanat mukhalifatan lilkitabi wa sunna, hata kama zile nidhamu zinakhalifu kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wema waliotangulia, wakawa wanamtisha wewe kadha na kadha. Wa ila huna yatabayyana laka, na mpaka hapa sasa unabainikiwa anna ansara sunna, kama ansaru sunna yamshuna ala manhaji al-ikhwan al-muslimin, wanapita kwenye manhaji ya ikhwan al-muslimin fi anzimatihim, katika mpangilio yao, au baadhiha au baadhi yao au baadhi yake. Wa manhaj al-ikhwan al-muslimin yajma'u jami'a an-nas, manhaj ya ikhwan al-muslimin nakusanya watu wote, biduni nadhari ila sihhati aqidatihim, bila ya kutazama usahihi wa aqida zao, wa manhajihim, na manhaji yao. Fahum yashtarikuna fi da'wa, wao wanashirikiana katika da'wa, ma'a sufiyya, pamoja na sufia, yani ikhwan muslimin wanashirikiana na masufi, wa shia na mashia, wal mu'tazila na mu'tazila, watakfiriyin na matakfiri, kama sarraha bidhalika Sheikh Muqbil, kama alivyoliweka wazi hilo Sheikh Muqbil. Kwa tupumzike kidogo, iadhiniwe, kisha tumalizie hizi sehemu ambazo ni chache. Wallahu a'lam.